Nimekuambia shurti yanayo ya kuja katika kila vacances parlementaire na anapewa pesa. Ni rahisi sana wewe kuchunguza mbunge wako. Ine umeshafanya ripoti ya kupeleka huko. Kaita vile. Na kama umeshafanya ripoti toka vile kopia. Toka. Mambo vile mambo basi sasa kwa mupela mtu bande ya uongo. Na wakiandika vya uongo ni rahisi kugundua. Sababu kama alifanya ripoti sasa enda déposer copie kule ku bureau banatiaka accusé de réception. Kaita wewe. Ndio hivyo utajua mbunge mzuri. Budget ya serikali. Si kusema ya kuli voter contre unatoka ubunge, utabaki mbunge. Sasa wanaogopa juu zaidi, lakini najaribu. Ndio maana najaribu kutafuta wa watu wa kwetu. Mimi kwangu niko na uaminifu.
Leo ulikuwa mbele ya baadhi ya raia, tunataka kujua ulizungumza nao nini?
Niliwazungumzia kuhusu mambo matatu. Ya kwanza ilikuwa sababu za mimi kufika nyumbani. Ilikuwa kuchunguza kazi za barabara za ukarabataji zinazoendeshwa na Office des Routes. Ya pili ilikuwa kuja kuchunguza kazi zinazoendeshwa zikisimamiwa na PNUD kuhusu ile mpango wa maendeleo ya vijiji au programme local development. Na ya tatu nikaona sirudi niwazungumzie kuhusu uchaguzi bora, Fizi na uchaguzi bora.
Katika ile swala ya Fizi na uchaguzi bora, ulizungumzia raia nini uswa?
Nilichowaambia zaidi ni kuwakaribisha kuhusu kujua kuchagua mbunge anayestahili au mbunge mwema. Nikawaeleza kuhusu kazi za mbunge na ni tatu kubwa: kutunga sheria, kuchunguza serikali, matumizi ya serikali na kutetea raia. Na nikawaonesha mbunge atatumikisha mbinu gani kwa kufikia hilo. Anatumia macho, masikio na kinywa. Lakini macho na masikio ni ya kutumikisha kwenye vijiji ili aone hali ya watu, awasikilize matatizo wanayo, alafu kinywa aende kusema huko kwenye bunge la taifa ama la jimbo. Nikawaeleza kuhusu likizo ama vacances parlementaires. Kwa kila mwaka kuna likizo tatu, na serikali inasaidia wabunge kipesa kuja ili waonane na raia, waone shida zao, wasikilize na wapeleke ripoti. Kwa hiyo mbunge asiyekuja anakosea raia, anamuibia kwa mali, sababu alipewa mali aje na hakuja. Ya pili, ataenda kuzungumza barabara yetu imeharibika. Hiyo ni ukweli, hakuna ubishi. Lakini pamoja na hiyo kuna bidii tunafanya. Kwa mfano, watu wenyewe wameona jinsi Kalunja ilivyokuwa. Kulikuwa mto ulikuwa unaitwa Bahari ya Kalunja, leo haipo. Kulikuwa kwenye Lusenda, kulikuwa kumeharibika, watu wote wanajua, leo kumetengenezwa. Ukienda mahali tofauti tulifanya hivyo, na hiyo zilikuwa kazi za dharura, yaani travaux d'urgence. Na baada ya hivyo kutakuwa kazi ya ukarabataji wa barabara, lakini haitakuwa ya lami kwa sababu haikukuwa kwenye bajeti ya serikali.
Unaweza kuwa na ujumbe pekee kwa raia wa Fizi kwa sababu ya ubunge. Umesema katika hotuba yako kama wanabunge wanakuwa na kazi nyingi, na wewe pia kama vile waziri unahusika na mambo ya barabara. Je, kutokujengwa kwa barabara ya Fizi ni kosa ya wanabunge ambao tuliwachagua?
Ni kosa ya ukosefu wa mpangilio katika bajeti, na anayekubali bajeti ni mbunge. Kwa hiyo kwa sababu mbili zaidi, kama vile waziri kuchunguza kazi za ukarabataji zinazofanywa na Office des Routes. Ya pili kuchunguza kazi zinazofanywa na PNUD kupitia PNUD katika mpango wa maendeleo ya vijiji.
Haiko kwa ajili ya kuandaa kampeni.
Sio kuandaa. Kwanza kampeni bado haijaruhusiwa. Serikali inapiga marufuku.
Excellence, vous avez
Président de la commission provinciale de suivi du projet du programme de développement local, PDL 145. Il y a des choses dans la vision du chef de l'État, son Excellence Monsieur Antoine Félix Tshisekedi, qu'il a voulu faire dans chaque province, dans chaque territoire.
Et MAP, mon territoire de Fizi, est aussi bénéficiaire de ce programme. Et ce programme est géré, coordonné par le PNUD. Je dois venir voir.
Vous l'avez déjà constaté sur terrain?
Non, je suis en cours. Je vais aller. La plupart de tous ces événements, de ces infrastructures, dans le cadre du PNUD, sont faits vers ne pas les villes. Donc la ville de Baraka n'est pas concernée.
D'ici là, notre route nationale sera une fois délabrée. Que dites-vous?
Cette route. Moi-même, j'y investi. J'étais à Kinshasa deux fois. En tant qu'une route nationale, elle est de la responsabilité du gouvernement.